Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaifuatilia taarifa hiyo kwa karibu kabisa kukujuza ni yepi yatakayokuwa yanajiri. Tuachane na hayo ya Mlima Kenya, tuingie kaunti ya Kakamega ambapo tume ya maadili na kupambana na ufisadi humu nchini EACC imemkamata mhudumu mmoja wa usafi katika kaunti ya Kakamega kwa madai ya kumiliki mali ambayo chanzo chake hakieleweki, mali yenyewe kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 615. Maafisa wa tume hiyo wamefanya msako nyumbani kwa John Koveti Lumula na pia kwenye afisi zake ambako walipata nyaraka na pesa taslimu zilizoashiria anamiliki shule moja ya kibinafsi yenye thamani ya shilingi milioni 200 inayosimamiwa na mkewe, mahoteli, ardhi na majengo ya biashara na magari ya kifahari. Msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi alisema tume hiyo inakisia mali hiyo imetokana na ufisadi kwani hailingani na mapato yake halisi.
Kutana na milionea ambaye ni mfanyikazi wa usafi katika kaunti ya Kakamega.
Am I arrested? Mkubwa, am I arrested ama nimekuwa arrested?
John Koveti Limula ambaye ni afisa katika kaunti ya Kakamega na ambaye ana mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 615 ambayo haieleweki ilikotoka.
Nashangaa hiyo ni ya nini jamani?
Limula anayesimamia huduma za usafi katika kaunti hiyo alikamatwa na kuandikisha taarifa. Wapelelezi kutoka tume ya EACC walisaka makazi yake na ofisi kubaini jinsi alivyojilimbikizia mali ambayo haiambatani na mapato yake ambayo inadaiwa kutokana na ufisadi. Akithibitisha kukamatwa kwake, msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi alishikilia kuwa mali ya Limula inayokisiwa kutokana na ufisadi inajumuisha shule moja ya ngazi ya juu ya kibinafsi yenye thamani ya shilingi milioni 200 inayosimamiwa na mkewe, mahoteli, ardhi na majengo ya biashara na magari ya kifahari. Limula ni miongoni mwa maafisa ambao makazi yao yamesakwa wiki hii kufuatia misako mikali ya watu waliotajirika ghafla serikalini. Tume hiyo kwa sasa inazingatia ufuatiliaji na urejeshaji wa mali iliyopatikana kutokana na ufisadi. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.